Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Mheshimiwa John Wegesa Heche, mbunge wa Tarime Vijijini, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa George Malima Lubeleje.
Barabara ya Tarime Nyamwaga hadi Serengeti inapita kwenye mgodi wa Nyamongo na pia ndiyo tegemeo kuu la uchumi wa wananchi wa Serengeti na Tarime. Je, ni lini barabara hiyo itajengwa kwa kiwango cha lami? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na Naibu Waziri Injinia Edwin Ngonyani anaenda kujibu.
Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa John Wegesa Heche, mbunge wa Temeke Vijijini kama ifuatavyo. Samahani, mbunge wa Tarime Vijijini kama ifuatavyo.
Tarime Vijijini.
Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Tarime Nyamwaga hadi Mugumu Serengeti ni barabara ya mkoa yenye urefu wa kilomita 85 na ni kiungo muhimu sana kiuchumi na kijamii kwa wilaya za Tarime na Serengeti. Barabara hiyo pia ni kiungo muhimu kwa watalii wanaotokea nchi ya Kenya kupitia Sirari kuelekea katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kwa kuzingatia umuhimu wa barabara hiyo, serikali imeanza ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami kwa awamu kutoka Tarime kuelekea Mugumu Serengeti. Hadi sasa jumla ya kilomita 6 za barabara hiyo zimekamilika kwa kiwango cha lami katika eneo la mji wa Tarime. Pia ujenzi wa kilomita 2 unaendelea na unatarajiwa kukamilika kabla ya mwisho wa mwaka huu wa fedha 2015/16. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2016/17 serikali imetenga shilingi 430 milioni kwa ajili ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Tarime Nyamwaga hadi Mugumu, yakiwa ni maandalizi ya kuijenga barabara yote kwa kiwango cha lami. Aidha, katika mwaka wa fedha 2016/17 serikali imetenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Mara katika barabara ya Tarime Nyamwaga hadi Mugumu.
Mheshimiwa Lubeleje, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, matatizo ya jimbo la Tarime Vijijini yanafanana na matatizo ya jimbo la Mpwapwa. Kwa kuwa barabara ya kutoka Mbande, Kongwa, Mpwapwa mpaka Kibakwe tayari ilishafanywa upembuzi yakinifu na detailed design na ipo kwenye hadi ya ilani ya uchaguzi 2015 mpaka 20 na ni ahadi ya rais mstaafu pamoja na rais wa sasa. Je, Mheshimiwa Waziri, ni lini sasa mtaanza kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami? Lakini swali la pili, unakumbuka Mheshimiwa Naibu Waziri, wakati unanijibu swali langu nilitoa ombi langu kwamba barabara kutoka Gulwe kwenda Berege, Chitemo, Mima, Sazima, Igoji mpaka Iwondo na Fufu, kwamba barabara hii iko chini ya halmashauri ya wilaya, lakini halmashauri ya wilaya haina uwezo wa kutengeneza kwa sababu haina fedha na imeharibika sana, mvua zimeharibu sana. Je, unawaambia nini wananchi wa kata hizo, kwa sababu barabara hiyo inapitika kwa shida sana? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Lubeleje, mbunge wa Mpwapwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara anayoongelea ya kutoka Mbande, Kongwa, Mpwapwa hadi Kibakwe, kama alivyosema, Ni barabara ambayo imeahidiwa na viongozi wetu wa kitaifa, lakini vile vile ipo katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 hadi 20 ya chama tawala cha CCM. Naomba nimwahidi na nishaongea naye pamoja na Mheshimiwa Job Ndugai, mbunge wa Kongwa, pamoja na Mheshimiwa George Simbachawene, mbunge wa Kibakwe. Wote tuliongea kwa undani kuhusu barabara hii, na bahati nzuri tuliwasiliana vile vile na viongozi wenzangu wizarani, ikiwa ni pamoja na katibu mkuu, kwamba barabara hii pamoja na kwamba kwenye bajeti iliyopitishwa hatujaitengea fedha nyingi, barabara hii ni lazima ianze kujengwa kuanzia mwaka huu wa 2016 17 kama tulivyoahidi, na mimi namhakikishia nitalisimamia hilo. Kwa swali lake la pili kuhusu barabara ya kutoka Gulwe, Berege, Kitemo, Uondo na kuendelea, mimi naomba naye nimhakikishie kwamba barabara hii iko chini ya halmashauri. Tutawasiliana na wenzetu wa TAMISEMI tuone ni namna gani tunaweza tukaitendea haki barabara ili ipitike, sio kwa tabu kama ilivyo sasa, bali ipitike kwa mwaka mzima bila matatizo yoyote.
Mheshimiwa Ulega.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, matatizo haya ya watu wa Tarime vijijini ni sambamba na matatizo ya watu wa jimbo la Mkuranga kuhusu barabara ya kutoka Mkuranga mjini mpaka Kisiju Pwani. Ni barabara inayounganisha wilaya mbili za Mafia, ni barabara inayobeba uchumi wa korosho, ni barabara inayobeba watu zaidi ya 100,000 na ni barabara ambayo itakuwa ni tegemezi katika uchumi wa viwanda vitakavyojengwa katika kata ya Mbezi. Je, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa hii pia ni barabara iliyoahidiwa na Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tano, lini na yenyewe itajengwa kwa kiwango cha lami? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ulega, mbunge wa Mkuranga, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara anayoongelea naomba nikiri kwamba na nimesikia sasa. Huyu mheshimiwa tumekuwa tukiongea akifuatilia barabara zake za Mkuranga, lakini huko nyuma hii barabara hakuwahi kuitaja. Ameitaja leo na mimi nimeichukua na wataalamu wangu tutamletea majibu sahihi kuhusu barabara hii.
Mheshimiwa Mpakate.
Kwa kuwa mazingira ya Tarime yanafanana kabisa na mazingira ya barabara zilizopo katika jimbo la Tunduru Kusini, kutoka barabara kutoka Mtwara Pachani, Lusewa na Rasi mpaka Tunduru mjini iliahidiwa na makamu wa rais wakati wa kampeni kwamba itajengwa kwa kiwango cha lami. Je, ni lini mchakato wa ujenzi wa barabara hii utaanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hili nilijibu kwa niaba ya waziri wangu wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Ni ngumu sana unapokaa hapo unajibu swali linalohusu barabara yako. Kwa hiyo naomba nijibu kwa niaba ya waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano swali la nyongeza la Mheshimiwa Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini na Rasi tarajiwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ya Mtwara Pachani, Lusewa, Lingusenguse hadi Nalasi Ni barabara ambayo iliahidiwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wakati wa uchaguzi, ndio kiongozi pekee aliyepita barabara hii, na kwa kweli baada ya kuiona na kuona idadi ya watu walivyo katika maeneo hayo, akaahidi kwamba ataijenga kwa kiwango cha lami alipokuwa Lusewa, na aliahidi vile vile barabara hiyo itajengwa kwa kiwango cha lami alipokuwa Nalasi. Mimi naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mpakate na wananchi wake wote wa jimbo la Tunduru Kusini pamoja na wananchi wa jimbo la Namtumbo na hasa Sasawala kwamba barabara hii kama ilivyoahidiwa tutaijenga. Lakini naomba tu wananchi wetu waelewe kwamba ahadi tulizonazo za viongozi ni nyingi, zote tunazo, tunazitekeleza kwa awamu. Katika mwaka ujao wa fedha, barabara hii imetengewa milioni 100 kwa ajili ya kufanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina katika nia ya kutekeleza ahadi ya makamu wa rais. Naomba nimhakikishie kazi hii itakapokamilika nitaweza kuwa na jibu sahihi lini barabara hii itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa Moshi Kakoso.
Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru kunipa nafasi kuwa nataka kujua barabara ya kutoka Mpanda kwenda mkoa wa Kigoma ni barabara ambayo imeahidiwa na serikali kujengwa kwa kiwango cha lami, na tayari kuna kilomita 30 kutoka Mpanda mjini mpaka eneo la Usimbili Vikonge limeshafanyiwa upembuzi yakinifu. Swali kwa naibu waziri, ni lini serikali itaanza mchakato wa kuijenga barabara hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu mafupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Moshi Kakoso anayewakilisha actually mkoa mzima wa Katavi. Swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Kama mwenyekiti wa wabunge wa mkoa, naomba nimuhakikishie barabara hii tumeanza kuijenga kama ambavyo yeye ameisema, na tutaendelea kuijenga hadi ikamilike kama viongozi wetu wa kitaifa walivyoahidi. Tutaendelea kuijenga, ilishaanza kujengwa. Kwa hiyo swala la itaanza lini sio sahihi. Imeshaanza kujengwa kama alivyo mwenyewe amezitaja kilomita ambazo tayari tumezijenga. Tutaendelea kujenga na tutaikamilisha kabla ya kipindi hiki.